Tusimame sasa, tusimame sasa. Ndugu yetu mtumishi wa Bwana, jisikie umekaribishwa. Tuko tayari kwenda kusikia kitu fulani toka kwa Bwana Yesu Kristo. Tuimbe kidogo huu wimbo wa 130. Jioni na usiku roho yangu mtumai ni Yesu, omba hakika. Haleluya. Tuombe. Tuwe na hiyo nia wapendwa, kuombeana na kuombea watu. Ina adui wakusumbua na mimi faraghani dai na mahitaji yangu Mungu unijaza mashaka, tuache mashaka yote, mfariji yupo. Fariji akae ndani yangu Roho Mtakatifu atufi mbinguni kwa Baba. Tukiwa katika hali ya unyenyekevu, tumefunika macho yetu na hata kumwinulia Bwana Yesu Kristo mkono wako au mikono yako. Oh, haleluya! Tunyenyekee mbele za Bwana. Nyenyekea mbele za Mungu utainuliwa. Nyenyekea, hebu nyenyekea. Hiyo ni kwa ajili ya toba, kwamba Bwana Yesu Kristo mfalme mwokozi mnyenyekevu, usinipite kwa ibada hii. Inuliwa, nyenyekea mbele za Mungu utainuliwa. Nyenyekea, nyenyekea, utainuliwa mpendwa. Wanyenyekevu watainuliwa, maanisha tu uta nyenyekea mbele za Mungu utainuliwa. Nyenyekea. Hiyo ni kutoka kwenye vilindi vya moyo. Yako mengi ambayo tumetenda kwa juma zima, pengine hatujatubu sasa, ndio wakati huu. Inuliwa. Ambaye haukuomba, basi ni wakati huu wa kumwambia Bwana Yesu Kristo, naomba niwe sehemu ya ambao watafunguliwa, Naomba niwe sehemu ya wale ambao watapokea, kwamba sikuomba kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya chombo chako cha udongo, mtumishi wako.
Bariki sana. Nawasalimieni nyote katika jina la Yesu Kristo. Naamini hamjambo. Hebu tukae kidogo dakika moja. Kwanza namshukuru Mungu mimi mwenyewe kwamba toka nilipoanza safari amekuwa pamoja nami. Na niwashukuru pia kwa vile naamini mmeomba sana kwa ajili yangu ya safari hii. Lakini mmeomba kwa ajili ya ibada hii ya leo. Kwa hiyo niwashukuru kwamba nimshukuru Mungu kwamba amejibu maombi yote. Ndio maana leo tuko mahali hapa. Basi kwa majina naitwa Yohana Maganiko, natoka kanisa la Busekwa kule Mwanza. Mimi nahudumu kanisa lile. Bwana awabariki sana. Nashukuru kwa vile watumishi wa Mungu walifika kule na pia wakatuhudumia. Kwa hiyo tuishukuru Mungu kwa wale ambao waliyatenda. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo nafikiri bila kuchelewesha muda tutaingia moja kwa moja kwenye neno ili tu balance muda wetu, na nafikiri yule ambaye anatunza muda zikibaki kama dakika 40 hivi 50, dakika 50 ataniletea kipeperushi hapa nione dakika zilizobaki, zikibaki 50. Bwana awabariki sana. Basi tutafungua, tutasimama sasa. Bwana awabariki. Tutafungua Kumbukumbu la Torati. Utanisomea hapo, somee kuanzia kifungu cha kwanza hadi cha 6.
Mlango wa kwanza.
Kifungu cha kwanza mwisho cha 6.
Amina.
Na basi unaweza ukasoma.
Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku. Bwana Mungu wako alipokutoa usiku Bwana Mungu wako, nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapopachagua Bwana. Apakalishe jina lake. Usimle pamoja na mkate uliotiwa chachu siku saba, utakula naye mikate isiyotiwa chachu, nayo ni mikate ya mateso, kwa maana ulitoka nchi ya Misri kwa haraka, ili upate kukumbuka siku uliotoka nchi ya Misri siku zote za maisha yako, wala isionekane kwako chachu Muda wa siku 7 katika mipaka yako yote, wala katika hiyo nyama uchinjayo siku ya kwanza jioni, kisilale chochote usiku kucha hata asubuhi. Usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako, ila mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, ndipo mtakapomchinja Pasaka jioni katika machweo ya jua, kwa wakati kama uliotoka Misri.
Bwana abariki neno lake. Fumba macho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi naomba tutakuwa tu wasikilizaji wazuri, watu wasiosinzia, watu wasiowaza vile ama hivi, lakini watu wenye lengo moja. Bwana awabariki sana. Watu wenye nia moja. Bwana awabariki sana. Kwamba nimeenda katika nyumba ya Bwana, sharti nikutane na Bwana. Bwana awabariki sana. Maana hapa hatukuja kuonana mmoja baada ya mwingine, hapana. Tumekuja kuzileta nafsi zetu mbele za Bwana. Bwana awabariki sana. Sababu imethibitishwa kwamba hakuna matumaini mengine sasa. Ulimwengu hauna matumaini. Bwana awabariki sana. Hakuna usalama popote. Ndio maana umekuja hapa kutafuta usalama wa milele. Bwana awabariki sana. Ndio maana umekuja hapa. Kwa hiyo unavyokuja hapa, mawazo yasihame, fikra zisihame, macho yasihame. Angalia kila ambacho Roho wa Bwana anakifundisha kwa ajili yako. Bwana awabariki sana. Sababu huwezi jua, huenda ndio siku yako ya mwisho leo umehudhuria hapa. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo Mungu akitoa onyo uwe makini. Basi kupitia kifungu hicho ambacho tumesoma, Mungu akampa nabii somo linaloitwa mahali pekee palipoandaliwa na Mungu. Bwana awabariki sana. Somo linaitwa mahali pekee. Bwana awabariki sana. Mahali pekee, wewe nisikilize tu. Ukiwa una swali utaniuliza. Bwana awabariki. Nisitoke hapa ukasema yule yupo. Yule kukiwa kuna swali muulize yule. Bwana awabariki sana. Ili utoke palipoandaliwa Mungu. Bwana awabariki sana. Hilo ndio somo langu leo. Mahali pekee. Bwana awabariki sana. Unaona hii? Unaona ubao hapo? Huu ubao si unauona huu? Sijajua kama wataona vizuri, labda ungekaa kwa hapa hivi. Si hapa hivi. Hapa mtaona vizuri kweli? Au tuweke hapa hivi? Kama wanaweza wakaona wote sawa. Kwa hapa. Hapa naona itakuwa sawa. Bwana awabariki sana. Mahali pekee. Tunaelewana vizuri? Mahali pekee. Unamuona hapa? Bwana abariki sana. Hapa chini unaona hii piramidi eh? Huyo ni Kristo. Bwana abariki sana. Unaona vipindi hivi hapa, vipindi saba. Tunaelewana? Eh? Hivi ni vipindi saba vya kanisa. Tunaelewana? Unaona piramidi hii? Hii hapa juu. Bwana abariki sana. Huyu ni Kristo. Alfa na Omega. Bwana abariki sana. Anasema wakati wa kwanza ulianzia na Kristo. Bwana abariki. Na wakati wa mwisho sharti tuishie na Kristo tena. Bwana abariki sana. Mahali pekee. Sasa ngoja nisome hapa kidogo nikupe.